Naam, nikukaribishe mwanamichezo wa Mawengi TV unayetufuatilia kupitia Mawengi TV tuweze kuangazia taarifa za kimichezo ambazo zinazidi kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia tumekuwa tukiangazia na taarifa ambazo zinaendelea kutokea kunako michuano mikubwa inayoendelea barani Afrika, AFCON. Lakini kwa sasa hivi tunajikita kuangazia kile ambacho kinaendelea kunako tetesi za usajili ambapo dirisha linaelekea kufungwa siku ya leo, usiku wa leo. Sasa wekundu wa Msimbazi wanahitaji kuongeza nguvu katika eneo lao la kujilinda au fullback ya kulia ambapo mara nyingi amekuwa akicheza Shomari Kapombe. Ni nani ambaye anakuja? Tusikilize na kututazama kupitia Mawengi TV, utaweza kupata kitu ambacho tunaenda kuzungumza na tunaenda kuzungumza kiufundi zaidi. Niko na mchambuzi wangu hapa ndani Benitomi sana. Beni, dirisha la usajili linaelekea kufungwa. Maanake likishafungwa hakuna timu ambayo itaruhusiwa kufanya uhamisho wa mchezaji yeyote. Lakini dirisha la usajili likiwa linaelekea kufungwa, duru zinaeleza kuwa wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji kuongeza nguvu kunako eneo la kujilinda ulinzi. Fullback Kelvin Kijili ambaye kwa sasa hivi anajulikana ni mali ya Singida Fountain Gate anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Beni, usajili wa Kijili kama utafanikiwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi utakuwa ni usajili wa aina gani, lakini pia ni usajili ambao unaweza kuwasaidia Simba kwa kiasi gani, Beni?
Cha kwanza ni usajili ambao pengine labda mwalimu ametazamia nini, kama ni kweli tetesi ambazo zinazungumzwa.
Naam.
Lakini mimi sioni Simba kama inahitaji na ina mahitaji na beki wa kulia.
Na eneo hilo
Simeona.
Na kumbuka Kelvin Kijili Beni kabla hajajiunga na Singida Fountain Gate akitokea Ihefu, duru zilieleza kwamba ameshamaliza na wekundu wa Msimbazi, lakini KMC duru zilieleza kwamba wekundu wa Msimbazi walikuwa wanamhitaji, lakini mwisho wa siku akaibukia Singida Fountain Gate.
Labda wataka No, alikuwa anacheza KMC. Yeah. Yeah, mi ndo mwanzo ndo maana nikazungumza kwa haraka haraka Simba, labda kwa vile sasa hivi labda Israel Patrick Mwenda amehamia upande wa pili, upande wa kushoto, anahitaji kuongeza nguvu, lakini bado kwenye nguvu kuna mtu kama David Kameta Duchu yuko pale ambaye nafasi yake imekuwa ni ndogo sana, lakini usajili labda mwalimu atakuwa ametazamia nini, labda anaweza akamsajili afu akambadilisha matumizi, kwa sababu tunafahamu status ya Kelvin Kijili ni mchezaji ambaye ana mbio sana kwenye flanks, anakimbia sana, anapanda na kushuka kwa wakati.
Duchu. Anapanda na kushuka.
Maana yake ni kwamba labda mwalimu atamsajili afu akamtumie kama winga, si umeona?
Naam.
Labda sasa hivi amtengeneze, amchange, amtumie kama winga.
Amtengeneze, amchange.
Sasa hivi mfumo ndo anamtengeneza mchezaji, sio mchezaji anautengeneza mfumo.
Okay.
Kwa hiyo labda anaweza akasajiliwa akaenda kubadilishiwa matumizi, inaweza ikasaidia kiasi kikubwa.
Naam. Kama endapo isipotokea kubadilishiwa matumizi pengine Beni?
Kama isipotokea hatabadilishiwa matumizi bado nitaona nafasi yake itakuwa ni ngumu kama mwalimu atakuwa anamhitaji, kwa sababu mara kadhaa toka Benchika aje, ya kwa sababu toka Benchika aje mara nyingi sana tumeona akimtumia Shomari Kapombe kwenye kikosi hicho bila kumbadilishia.
Kwa nini nafasi yake iendelee kuwa ngumu? Ambao wengi wanasema wamechoka.
Ya, mi binafsi ni moja kati ya watu ambao wanasuggest hivyo kwamba Kapombe anahitaji kupumzika kidogo, walau kwenye mechi 5-6 ambazo Simba atakuwa anacheza, yeye walau acheze hata mechi mbili au acheze mechi tatu, umeona, na hata mechi hizo mechi mbili hataki kucheza muda wote, umeona vizuri, takiwa na yeye apumziki, kwa sababu ukitazama kwenye misimu minne mitatu ambazo Simba amekuwa bora sana, jina la Kelvin Kijili, jina la Shomari Kapombe utalikuta kwenye lineup pale anapokuwa ana injury.
Okay. Naam. Okay. Ni miongoni mwa wachezaji ambao
Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba anahitaji mtu ambaye anahitaji Kapombe anahitaji kupata backup, lakini backup ambazo zote zinakuja majina ya wachezaji wamekuwa wakishindwa kudeliver kile ambacho Kapombe anakitaka kwenye eneo lile pale. Sasa kwa mahitaji ya walimu tofauti tofauti ambao wanapita Simba. Alipita Robertinho kwa mara ya mwisho, na yeye inaonekana matumizi yake ya mara Zoran Mark, na matumizi yake yalikuwa ni yale yale ya Kapombe.
Mara baada ya Mark Zoran Mark nyuma yake
Amekuja nani Robertinho, matumizi yake yamekuwa ni yale yale ya Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Amekuja Benchika, matumizi yake yamekuwa ni yale yale ya Shomari Kapombe. Maana yake ni kwamba ameshindwa kupata mrithi halisi wa eneo lile pale.
Maanake kile kitu ambacho anakideliver Shomari Kapombe wanaokuja wanashindwa.
Sasa akijaletwa na mtu mwingine yote ile tofauti na yeye mwenyewe. Kwa hiyo pengine labda ni kuaminika sana mpaka kupitiliza, lakini kwa nafasi ya Kelvin Kijili labda atakuwa labda ni maamuzi ya mwalimu mwenyewe ndo kaamua kwamba naomba mniongezee huyo mtu, Kapombe apumzike hapo sawa. Lakini tukirudi kwenye masuala mazima ya kufika kuanza kuipa Simba kile kitu ambacho Simba inakitaka, bado nitamuona Kelvin Kijili akienda kustruggle kama ambavyo wana struggle wachezaji wengine kama akina
Naam.
David Kameta Duchu.
David Kameta, Israel Patrick Mwenda na wengine wengi ambao wamepita kwenye nafasi ile pale. Kwa hiyo Kelvin Kijili usajili wake labda unaweza kuwa ni usajili wa malengo au usajili ambao tukaongeze idadi ya wachezaji. Si umeona?
Beni, kuna kitu ambacho umekizungumza katika eneo la ulinzi hususan katika fullback ya kulia. Ameweza kuniorodhesha baadhi ya nyota ambao wanacheza kunako nafasi ile, lakini wakiongozwa na Shomari Kapombe ambaye amedumu kwa muda mrefu katika safu ile na amekuwa chaguo la kwanza kwa kila mwalimu anayekuja.
Yeah.
Mtu kama David Kameta Duchu, Israel Patrick Mwenda ni watu ambao wanahudumu katika eneo lile lile. Kelvin Kijili anayetajwa kujiunga na Simba. Why unafikiri ni kwa nini pengine Simba wanadhamiria kumchukua Kelvin Kijili katika eneo lile ambalo lina watu zaidi ya wawili katika eneo lile, na pengine kwa nini katika eneo la fullback ya kushoto ambaye anahudumu Zimbwe pekee
Ndio maana nikasema labda ndio maana nikazungumza awali kwamba labda mwalimu ameshaona Israel Patrick Mwenda akacheza ile eneo kwa sababu amemtazama kwenye Mapinduzi.
kusingekuwa kule?
Israel Patrick Mwenda alikuwa akicheza ile ile eneo ambalo anacheza Mohamed Hussein. Labda sasa Benchika ameamua kustiki na Israel Patrick Mwenda moja kwa moja kwenye lile eneo, ndio maana atafuta backup ya mchezaji mwingine ambaye atakuja sasa kusaidizana na Shomari Kapombe. Hicho tunasema hiyo ni mipango ya mwalimu, labda ndo taarifa zinakuwa hivyo kwamba Simba anamhitaji na mwalimu ametazama kwa haraka haraka, amemuona hivi Israel Patrick Mwenda, amemuona Kelvin Kijili. Huyu ni tunajua nafahamu sasa hivi ni moja kati ya ni mafullback wa kisasa ambao watu tupo nao kwenye ligi yetu kwamba wanakimbia wanarudi kwa wakati.
Naam.
Ni modern sasa hivi kwenye ligi yetu ambayo tuko nayo, ni miongoni mwa hao ma striker. Kwa hiyo kama ni usajili ambao ni taarifa ambazo zinazungumza kweli na ni pendekezo la mwalimu, naona Benchika akienda kumtumia kwenye maeneo ambayo nimeyataja kwamba mafullback ambao wanapanda na kushuka, na Kapombe naye anakariba hiyo kwamba anapanda na kushuka kwa wakati.
Miongoni mwa mafullback wanaopanda na kushuka.
Lakini sasa Benchika labda kitu ambacho amekitazama, Kapombe sawa ni fullback mzuri, lakini sasa na yeye kuna wakati labda amekuja amepewa status yake kwamba toka labda msimu 2016, 17 huko 18 amekuwa